Kinga jezi yake ya Mbeya City hapo.
Mbeya City. Au huyu sasa, huyu usije ukafuata sana jezi yake hii.
Anayo ya Prison pia.
Kuna wachezaji ambao tutashuhudia msimu uliopita walikuwa Prison.
Msimu huu kuna waliokuwa Prison,
Mbeya City. Waliokuwa Mbeya City msimu huu tutaona wako Prison. Ila sasa
yani kuna waliokuwa Prison wapo Mbeya City na waliokuwa Mbeya City wapo Prison.
Wako Prison. Kwa hiyo unaweza
Wamevuka boda.
Nani? Kalambo.
Kalambo miongoni. Alafu kuna bwana midfielder moja, nani yule?
Mwashilindi.
Ah, sio Mwashilindi.
Mwashilindi kabaki.
Amidu midfielder yeye. Katoka Mbeya City kaenda Prison, debut zao za kwanza kucheza kwenye dabi timu zote mbili.
Na aliyetoka Mbeya City kwenda Prison,
Mbeya City kwenda Prison si ndio Hamidu?
Prison kwenda
Kalambo.
Ah, okay.
Kalambo katoka Prison kaenda Mbeya City. Na of course kaenda pale goalkeeper na moja kwa sababu Chaima out. Si ndio ndugu wakala? Chaima ameingia
Wakala wa Chaima ni Ngoto. Tuachane na joto kuelekea dabi ya jiji la Mbeya. Tanzania Prison mgeni siku hiyo kwa Mbeya City dhidi ya Tanzania Prison. Tuangazie taarifa ya wawakilishi wa taifa la Tanzania kwenye michuano ya kimataifa. Bwana, Simba, Yanga klabu bingwa, Azam KMC kombe la shirikisho. Visiwani Zanzibar KMKM walipigwa nyumbani na Deportivo di Libolo ya Angola 2-2, wanaenda ugenini. Alafu wale wengine ni Mlandege, Malindi. Malindi nao walianza nyumbani kwa wanaenda ugenini.
Yeah.
Tuanze na hawa Simba, Yanga, Azam na KMC. Kwa mtazamo wako Olivet, ungepewa kigawio cha asilimia kulingana na uhalisia wa mpira. Yaani ukiuangalia mpira, sawa, una matokeo matatu, lakini kuna mazingira ya fulani ana advantage ya kushinda, fulani ana advantage ya kusonga mbele. Ukiambiwa ugawe asilimia kwa wawakilishi wa Tanzania, tunaanza na wale wa klabu bingwa Simba pamoja na Yanga.
Yeah.
Na kwa nini wape asilimia hizo?
Kwanza wakati tunasubiri hizo dabi ya Mbeya City na Prison, pia kuna kajoto kidogo kuelekea wawakilishi wa kimataifa kwenye kombe la shirikisho pamoja na michuano ya kimataifa klabu bingwa barani Afrika. Of course kwa Tanzania tumepata nafasi ya timu Tanzania. Nikisema Tanzania maana sasa hapa sio Tanzania bara, Tanzania timu sita, timu mbili kutoka Zanzibar, timu nne kutoka Tanzania kupeperusha bendera kimataifa. Kwa hiyo najua timu pamoja na wachezaji wanakuwa wanajiandaa vizuri na bila kusahau mashabiki. Of course kwa upande wa uwakilishi kimataifa tumeona kwa mfano kama wadada wa Tanzanite wale wamefanya vizuri kwenye COSAFA. Kwa hiyo tunatarajia kuona hata vilabu vyetu ambavyo vinaenda kimataifa maana yake wanawakilisha vyema. Na hii inamaanisha kwamba kila mmoja anatakiwa kujipanga kwa upande wake. Kwa Tanzania, Simba, Yanga, kwenye swali lako, Simba, Yanga, Azam na KMC hawa wanapeperusha bendera kimataifa. Na of course kule Zanzibar ni KMKM kama ambavyo umesema, Kaizer Bravo na wale nani sio Malindi, nani hawa?
Malindi hao.
Malindi. Simba game ya kwanza walianza wakiwa Msumbiji kumenyana na UD Songo, wanarejea Tanzania. KMC walikuwa Rwanda na AC Kigali. Alafu hawa Zanzibar walikuwa Somalia kule Mogadishu. Yanga tunafahamu alikuwa Dar es Salaam. Ukigawa asilimia utagundua ni kama wanaocheza nyumbani kuna kaasilimia kadogo kanaongezeka kulinganisha na wanaocheza ugenini. Mimi hamna ambaye sijampa nafasi ya kusonga, hapana, ila tu wanaocheza nyumbani. Kwa maana kama unagawa kwa mfano kama game ya Yanga mimi 50-50 nampa nafasi ya kufuzu au kubakia. Simba nampa asilimia 60. KMC 50-50 kutokana na ugeni wao kwenye michuano ya kimataifa. Azam asilimia 60. Kwa hiyo katika 100 ndio nimegawa kwenye timu za Tanzania bara. Natarajia kuona walioko nyumbani wana nafasi kidogo kuliko wale ambao watakuwa ugenini. Kwa hiyo ni nafasi za kipekee sana, kubwa ni nafasi za kipekee sana, na tunaenda kimataifa, mechi ambazo lazima tu dedication au kujitoa kuwe kwa asilimia kubwa. Kwangu mimi Kaizer Bravo asilimia najua KMC yuko nyumbani lakini 50-50 kutokana na ugeni wa michuano. Azam alipoteza mechi ugenini lakini najua kwenye mechi ya nyumbani atakuwa na nguvu zaidi, nampa asilimia 60, na Simba pia nampa asilimia 60 ya kusonga mbele.
Yanga.
50-50 nimesema.
50-50.
Yanga na Township Rollers 50-50. Kwa hiyo ana nafasi ya kusonga ile 0-0 ile yai yai ile.
Au kubaki. Okay. Sawa. Mpogole, tukiangazia Simba maandalizi yake, Yanga maandalizi yake, KMC na Azam. Unajua mechi za mtoano zina namna ya kucheza. Wafanye nini Simba? Wafanye nini Yanga? Wafanye nini Azam? Wafanye nini KMC kwenye michezo yao ya marejeano ili kuendelea kuilinda heshima ya kupata timu nne kwenye michuano ya kimataifa?
Yeah, nafikiri kilichotuweka hapa ni matokeo. Asilimia kubwa zaidi ndicho ambacho kimetupa nafasi ya kuwa na timu nne kwenye michuano ya CAF. Maanake cha kufanya ni kuhakikisha kwamba tunashinda. Hilo ndio jukumu ambalo asilimia kubwa zaidi ni jukumu mama kwa vilabu vyetu kuhakikisha kwamba tuna keep zile point ambazo tulizo nazo mpaka wakati huo hapo. Hakuna kitu kingine zaidi ya hicho. Ninaamini kwamba maandalizi yamefanyika kwa asilimia kubwa zaidi kwa vilabu vyote vinne. Maanake kwa Tanzania bara KMC tumeona saizi wana kauli mbiu moja imekuja, together we can, together we can, ndicho ambacho wanakizungumza kwa sasa. Licha ya kuwakosa wachezaji wengi zaidi ambao ni usajili mpya, lakini bado naona kikosi chao kina kila namna ya kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri uwanja nyumbani. Mmeenda ugenini, mmeshindwa kupata alama tatu, lakini alama moja ilikuwa muhimu sana kwa upande wao, hasa kutokuruhusu gol. The issue ni namna ambavyo wanaweza kunufaika zaidi katika uwanja nyumbani. Wameonekana kwenda kujibrand zaidi kama umefuatilia kwa karibu mkubwa sana, lakini pia unaona hata Simba, Azam wanaonekana kwenda kuungana kwa pamoja kwamba tufanyaje tumsupport mwenzetu ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Ubaya zaidi AS Kigali ambao wanamkosa Haruna Niyonzima, taarifa imethibitishwa rasmi kwamba ile leseni yake kutokea CAF haijatoka. Kwa hiyo kwenye mchezo unaofuata atakosekana licha ya kwamba atasafiri na timu kuja nchini Tanzania. Kwa hiyo mwalimu nafikiri kwamba Jackson Mayanja, Mr. Mia Mia, asilimia kubwa zaidi ni kocha ambaye ipo bora zaidi kufahamu soka la Afrika kwa ujumla, asilimia kubwa zaidi wachezaji, lakini kwa muda mfupi ambao alikuwa nao na timu hasa kule Rwanda kwenye michuano ya CECAFA, I think kwamba amesoma namna gani kikosi chake anaweza akakitumia hasa kwenye mashindano yote matatu ambayo atashiriki msimu huu. Ameshaanza na klabu bingwa barani Afrika, ni kombe la shirikisho barani Afrika, lakini ana ligi kuu soka Tanzania bara, bila kusahau pia FA Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo unaona kwamba kwa asilimia kubwa zaidi ni mwalimu ambaye ninaamini kabisa kwamba ana kitu cha ziada. Kilichowagharimu zaidi kwenye mechi iliyopita ndicho ambacho inabidi kifanyie kazi zaidi kwenye mechi hii ya marejeano, hasa swala zima la kuwa wana usahihi mkubwa zaidi kwenye eneo la safu ya ushambuliaji. Walicreate chance kilichokuwa kikiwagharimu, japo unaona kwamba yamekuwa ni makosa ya vilabu vyote nchini Tanzania, hasa kwa vile ambavyo vimepata nafasi ya kushiriki kwa msimu huu, kwamba tume create chance lakini tumeshindwa kuziconvert kuwa magoli. Kwa hiyo Hakina Hassan Kabunda ambao wapo kwenye lile eneo wana nafasi ya kuhakikisha kabisa kwamba wanakuwa na umakini mkubwa zaidi kwenye safu ya ushambuliaji, hasa katika uwanja nyumbani, mechi ambayo itachezwa Uhuru. Ukirudi kwa Azam, nafikiri kwamba na wenyewe waliamka zaidi kipindi cha pili, na wenyewe kazi yao ni ndogo sana kuhakikisha wanaongeza umakini mkubwa zaidi kwenye safu ya ushambuliaji. Wamepoteza mechi dhidi ya Simba kwenye ngao ya jamii, lakini na ninaamini kwamba mwalimu amefanyia kazi hasa mapungufu ambayo aliweza kuyaona, na unaona kuna asilimia kubwa zaidi ya kuamudu Fasil wale wa Ethiopia kwa kipindi kile ambacho wamecheza nao, lakini kurudi uwanja nyumbani, uwanja nafikiri unachukua mashabiki 7,000 tu, sivyo? Kwa hiyo kama ni mashabiki 7,000 wana nafasi ya kuhakikisha kwamba wanaisupport timu yao kuanzia mashabiki, lakini naamini kabisa maandalizi ya kocha pamoja na wachezaji wao 100% yameshakamilika, na naamini kabisa kwamba walikuwa wanahitaji mkubwa zaidi wa kushiriki michuano hiyo. Kuwa bingwa wa FA mbele ya Lipuli, naamini kabisa kwamba wanahitaji kuonesha kitu fulani hasa kwa Tanzania kwamba Azam haijabahatisha. Maandalizi yamekuwa bora zaidi kwa upande wao. Maandalizi nazungumzia pre-season. Maandalizi nazungumzia aina ya usajili ambao wameufanya kuelekea kwa msimu mpya 2019 2020. Mfano Bravo. Usajili wa kocha Etienne Ndayiragije ni usajili mzuri zaidi kwa upande wa Azam. Pre-season ambao wameipata hasa ya kambi, nazungumzia kwenda nchini Rwanda, wameenda kucheza final. Azam Football Club wamecheza finali dhidi ya KCCA wa Uganda kwenye CECAFA, akaenda akapoteza, lakini unaona kabisa mwalimu alikuwa na kitu cha ziada. Of course final stage ina mambo mengi zaidi ambayo yanaweza kama isababisha ukapoteza final, lakini hata usajili bado ninaamini kabisa kwamba amewapata watu sahihi, watu ambao kabisa mimi ninaamini ni scouting ambayo imefanyika na mwalimu yeye mwenyewe, na ndio maana hawakufanya mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi chao kwa wachezaji wa ndani pamoja na wa nje. Kwa wale waliosajili Nafikiri kwamba ameenda kuongeza nguvu ya ziada hasa kutokana na magepo ambayo yalionyesha msimu ulioisha. Nazungumzia 2018 2019. Ukirudi kwa Simba Sports Club, nafikiri Simba no doubt of course, pale anapokuwa katika uwanja nyumbani, silaha yake kubwa tangu msimu uliopita, silaha kubwa ya Simba tangu msimu uliopita akiwa uwanja nyumbani, bwana Bravo ananufaika asilimia kubwa zaidi na maandalizi pia hata nje ya uwanja kwa mashabiki kwa ujumla. Nilikuwa nikifuatilia taarifa moja kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika, Simba imekuwa klabu namba 1 Afrika kuingiza mashabiki wengi zaidi kwenye michezo iliyoandaliwa na shirikisho hili hasa kwa msimu uliomalizika. Kwa hiyo yes, kwa michezo ya nyumbani manake wao wameweza kujaza mashabiki wengi zaidi uwanjani kwa msimu uliopita.
Kwa michezo ya nyumbani
Nje ya mtu ambaye anafuata ni Mbabane Swallows, mechi ambazo walicheza na Mbabane Swallows, kuna mechi walicheza dhidi ya Nkana FC, nafikiri kuna mechi dhidi ya Jesora, kuna mechi dhidi ya AS Vita, kuna mechi dhidi ya TP Mazembe, uwanja wa Taifa. Kwa hiyo unaona kwamba Simba takwimu za kwake hasa kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika zimeonekana kwenda kuwabeba. Kwa kile ambacho amekifanya msimu uliopita nje ya maandalizi ya kocha, benchi la ufundi pamoja na wachezaji, mashabiki wana nafasi yao kuhakikisha kwamba anaenda kuisapoti timu. Watu 60,000 Bravo sio kitu kidogo, unaelewa? Mtu akifika pale kwenda kutamaki tu lile tukio, unaweza kukuta kwamba kisaikolojia anaweza akatoka. Kama hujawahi shuhudia tukio kubwa kama lile, hasa kwenye mazingira ya ujaaji wa watazamaji kwa design kama ile, lazima likutoe mchezoni. Shangwe, kushangilia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho ni moja ya vitu ambavyo asilimia kubwa zaidi Liverpool huwa wananufaika zaidi katika uwanja wa nyumbani Anfield. Yani Bravo, sije ukajidanganya ukaenda Anfield, hasa michuano ya UEFA Champions League, ukaenda simple simple tu my brother, yani utaomba sorry wewe mwenyewe. Barcelona wamepoteza mechi pale goli 4. Uliona mashabiki wa namna ambapo wanapoisupport timu.
kufa nne bila, hawachoki.
Kwa hiyo silaha ya Simba nafikiri pia ni mashabiki. Young Africans of course wana nafasi ya kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri uwanja wa ugenini. Wanaenda nchini Botswana. Lakini taarifa ambazo zinasambaa kwa sasa sio taarifa njema sana, hasa kwa Zahera ambaye anasema amestushwa sana na taarifa ambazo zinasambaa kwamba yeye huenda akafukuzwa kazi wakati wowote, kwamba ni viongozi mojawapo waliopo katika upande wa kosi ya Young Africans wanafanya maandalizi ya kumfukuza kazi. Amesema hizi ni tetesi ambazo zinamuumiza kiujumla katika kichwa chake, zinamharibu kisaikolojia, anashindwa kufanya kazi kwa ufasaha. Japo kataja kwamba hata hii leo anaweza kaondoka Young Africans na ana ofa nyingi zaidi ambazo anaweza akaondoka hii leo na akapata nafasi ya kufundisha baadhi ya timu. Kataja timu mfano bwana Bravo ametaja Stade Rennes kutokea kule Ufaransa, Stade Reims na zote zinashiriki ligi kuu kule Ufaransa, ligi ya Motema Pembe, AS Rangers.
Kwamba anaipenda sana Yanga kiasi kwamba akatae kazi ya kwenda Stade Reims,
Yaani anaenda kuwa kocha mkuu au anaenda kuwa nani?
Yes.
hata kama msaidizi.
No, si taaluma. Taaluma alionayo ni taaluma gani labda nikuulize?
Ana taaluma kubwa sana, leseni yake inamruhusu.
Kwamba ni kweli kwamba yani anaipenda sana Yanga kiasi kwamba anakataa kuwa
Ano, sijui kama mmewezekana mmenukuu vibaya. Kwamba kapata tetesi kwamba Young Africans wanahitaji huenda akamtimua kazi. Sijui kama umeelewa. Ndio maana akasema kwamba taarifa kama hizi yeye kiujumla zinamharibu kisaikolojia, anashindwa kuiandaa timu ipasavyo na kufanya kazi kwa ufasaha mkubwa zaidi. Lakini kama itatokea, ana uwezo wa kuondoka na kwenda kutafuta marisho sehemu nyingine, na siku yoyote wakati wowote yeye ana ofa nyingi zaidi. Ndio maana kana kutajia timu hapa, umeelewa? Stade Reims kutokea kule Ufaransa, umeelewa? Lakini pia Motema Pembe kutokea wapi nchini kwao, bila kusahau pia kuna baadhi ya timu nyingine unazungumzia AC Rangers zote za DRC kule, lakini pia Kano Pillars ya Nigeria ni moja ya timu ambazo zinatajwa kama endapo ataondoka Young Africans sehemu ya Zahera anaweza akatimkia huko. Kwa hiyo unaona kwamba tayari unavyohusisha swala kama hili hasa kwenye benchi la ufundi kuna kitu kinaharibika kiujumla kwa yani kisaikolojia. Mwalimu anaweza kafeli kimbinu, umeelewa? Lakini anasema kwamba nje haya anahitaji kupambana kuhakikisha kwamba anaivusha Young Africans kutoka hapa ambapo alipo kwenda kwenye sehemu nyingine ambayo inafuata. Kwa hiyo sioni makubwa sana kutokea kwa Young Africans. Kama mwalimu tayari kashaanza kutoa comment za design kama hii. Hii inaweza karibu pia hata kwa saikolojia kwa wachezaji, kama unafahamu. Unajua wachezaji inawezekana kwamba wameshamzoea mwenye Zahera, hata kama alikuwa na mapungufu kiasi fulani, lakini bado alikuwa na chance ya kuhakikisha kwamba anawatengeneza vizuri kwa ajili ya kufanyaje, ya kwenda kupambana. Kwa hiyo nafikiri kwamba bado asilimia kubwa zaidi nampa nafasi Simba, nampa nafasi Azam, nampa nafasi KMC kwa kuwa wapo katika viwanja vya nyumbani. Wakitumia vyema ile home advantage, wakitumia vyema ile home ground advantage, nafikiri anaweza kanufaika zaidi. Lakini Young Africans anaweza kufanya lolote huko ugenini, lakini ana kazi ya ziada kuhakikisha kwamba anapita wapi ugenini, licha kwamba rekodi Tangu msimu kadhaa iliyopita ugenini Young Africans walikuwa na matokeo mazuri zaidi kuliko uwanja nyumbani.
Jamii, labda hapo kidogo unaweza kuongeza Kaiza, kwa maana ya ni kweli nakubaliana na wewe. Kwanza BM, silaha ya mashabiki imekuwa silaha kubwa sana kwa upande wa Simba. Na huyu mdudu mimi nitamfanya kitu kibaya sana. Lakini mbali na mashabiki BM, nafikiri tukubaliane kwamba bado Simba wanatakiwa kufanya marekebisho kwenye eneo la backline, kwa maana ya makosa ambayo wanafanyika imekuwa kidogo tatizo kuhusiana na Erasto Nyoni pamoja na Pascal wao.
Bwana, kuna siku, kwa nini nimecheka mpaka nimepitiliza?
Bwana
Kuna siku bwana Mpogole, kuna mahali tulikuwa akapiga ingia nanili
huku ndani kusafi kuna ng'aa hapo. Umeona? Alafu pia nadhani pia Patrick Aussems ni mtu muhimu sana kwa sababu msimu uliopita alikuwa na timu na this time pia yuko na timu, na yeye pia anatakiwa kufanya mpango sahihi kuelekea kwenye mechi hii. Na hasa hasa nadhani Simba kwa upande wao wanatakiwa kushambulia kwa sababu walitoka bila bila mechi iliyopita. Nadhani wakina Shibubu kama ambao wamefanya mechi zilizopita, kina Mwamba wa Lusaka Kagere wanatakiwa kuwa watu muhimu sana na kuongeza umakini kwenye eneo la ushambuliaji. Na mtu kama Hassan Dilunga anavyozidi siku anavyozidi kwenda anaonekana anazidi kuimprove. Lakini kama itawezekana ni vema sana kama Simba watacheza hii mechi wapate dakika 15 za mwanzo goli la mapema. Nini cha kufanya? Kwa sababu ukipata goli la mapema mgeni ambaye ni Udi Songo, maana automatically unamuondoa confidence, inabidi yeye afanye kazi kubwa sana kupata matokeo. Na Simba wasiruhusu goli. Kwa upande wa Yanga kitu kimoja ambacho mimi nikasema, kwanza historia yao inawabeba ugenini bana BM, consider hiyo. Historia tushaizungumza hapa na tushataja sana kwamba mechi za ugenini Yanga wanafanya vizuri sana. Lakini jambo lingine muhimu kwenye mechi za kirafiki ambazo wamecheza za hivi karibuni, kuna makosa kidogo kwenye eneo la backline. Kwa hiyo na wao pia kuna kitu cha kurekebisha kwenye eneo la backline, na hasa pale ambapo Kelvin Yondani pamoja na kina Lamine Moro pamoja na Sonso wanapata nafasi ya kucheza, lazima wafanye makosa yapungue, kwa sababu unapokuwa ugenini always unakuwa under pressure. Lakini kama ikiwezekana, Mwinyi Zahera awe makini kwenye uchaguzi wa kikosi cha kwanza, kwa sababu kumekuwa kuna shida kidogo kwenye Juma Barinya, Patrick Sibomana, Isa Bigirimana, Ulinkob, Sadney Ulinkob yule, afu na Molinga, kwa maana ya safu ya ushambuliaji inatakiwa kuwa vipi. Inabidi awe makini sana kwenye mechi kama hizi, na kama ikiwezekana kuna pressure kidogo ipo ambayo sasa hivi inaendelea. Taarifa ambayo umeitoa wewe BM ya Mwinyi Zahera ni mojawapo tu, lakini nimeshuhudia pressure kubwa sana kutoka kwa mashabiki wa Yanga wakisema vibaya, yani wao wenyewe mashabiki wa Yanga wana hofu na timu yao. Sasa mimi ningependa sana wachezaji bana Nation, ukitaka kuwa professional player ni ambao umekamilika, hata sasa hivi kwenye kazi hizi ambazo sisi tunafanya, wachezaji kama watafanya kazi bila kubeba pressure ya mashabiki, kwa maana ya kukosolewa, wanakosolewa, yani kama watafanya kazi kwa kutekeleza majukumu yao bila kubeba pressure ya mashabiki, mnaenda kupambana, mkipoteza sio bahati yenu, lakini mnacheza mkipata matokeo, mashabiki wale wale ambao wanawatukana ndo wale wale ambao watawasifia.
Na ndio maana kuna uwezekano mkubwa sana Yanga akafanya vizuri ugenini kutokana na kutokuwa na mashabiki wa Yanga, kwa sababu akiwa Taifa yuko na mashabiki wa Yanga, akifanya vibaya wale mashabiki ndo wanakuwa wa kwanza kuwakatisha tamaa wachezaji.
Aha,
Sasa endapo akiwa ugenini akawa na mashabiki wa timu pinzani tofauti na wa Yanga, ujue shabiki wako anavyokutolea tena maneno mabaya kidogo inakushusha morali.
inakutoa mchezoni,
At least mpinzani, at least mpinzani, lakini sasa kama wewe tena shabiki wako na yule
Kwa maneno ya mpinzani, mpinzani anavyokupa maneno mabaya unachukulia kawaida, kwa sababu anajaribu kukutoa mchezoni, lakini kutokana na yeye si mtu wako unachukulia ni kawaida yeah.
ize
Lakini sasa mtu wako ambaye amekuja uwanjani kukutazama wewe anakutolea maneno mabaya, maneno ya kukatisha tamaa, kidogo inaweza ikakutoa mchezoni. Kwa hiyo nadhani Yanga anaweza akafanya vizuri ugenini bila pressure ya mashabiki ya
wakwenda ugenini at least anaweza bila pressure ya mashabiki. Yeah, alafu sasa kuna baadhi ya wachezaji, kwa mfano labda Isa Bigirimana, ma professional nazungumzia, kwa sababu mfano sahihi ni Cristiano Ronaldo.
Isa Bigirimana
Ronaldo yeye, iwe mashabiki wa timu pinzani, iwe mashabiki wa timu yenu, mnapomtukana ndo anafanya maajabu.
anawaweka afu anakuja anashangilia mbele yenu,
Yani mkisema tu mkosekose Ronaldo, si mimi nimekuja na mabango namna hii, tulia uwanjani.
anaambia subiri.
Fika uwanjani anawatani. Kuna maprofessional hao akina Isa Bigirimana na Nina Sibomana na wengine, kwamba kuna level inafika. Nafikiri Yanga waliwasajili hawa mabwana kwa ajili ya mambo kama haya, kwa sababu Yanga wanapopata nafasi ya ushiriki kimataifa Walipiga U-turn, na ni kwamba walianza kufanya usajili kulingana na mahitaji ya kimataifa, kwa sababu ilikuwa nafasi yao imekuja kama dondo kama nilivyo
kama haya ya. Ile wanasema umeokota dodo kwenye mti wa mpera.
haikuwa planned wakati msimu kama msimu unamalizika. Sasa usajili wa kina Siboma na Isa na nani na nani, kuna wakati inabidi kabla ya mechi wanakaa na wao kujitathmini kama wao kwamba tunaenda kucheza mechi ambayo sisi yamkini ndo level zao za kuperform. Kwa hiyo wachezaji kama hawa pia wanahitaji kuwa katika kiwango chao bora. Unajua unazungumza Chama, si ndio? Msimu uliopita kaibeba Simba kwenye baadhi ya matokeo ya kimataifa.
Sana sana.
Kagere the same. Kagere amefunga magoli 6 kimataifa.
Sita ndio.
Mfungaji wa pili kwenye michuano ya kimataifa. Sasa wachezaji hawa ambao wapo kwenye klabu ya Yanga kwa sasa ndo sehemu yao na wao ya kuonesha sisi is a profession. Ni sawa na labda na Kaizer Bravo leo hii anasajiliwa sehemu nyingine, bana tumekusajili, utalipwa hili, utapewa nyumba, si na nini. Sasa akifika pale lazima awaonyeshe kwamba bana usajili huu nao sio ulikuwa wa bra. Ndo deni alilonalo akina ya ndo deni alilonalo
Usajili huu sio wa mashaka.
Itabidi ulipe deni.
kabisa kabisa. Kwa hiyo kwa timu zote mbili wana shughuli ya kufanya so far kuelekea mechi za marejeano za kimataifa kwenye mechi za ugenini pamoja na mechi za nyumbani.
Dakika 41 wakati huu tunaenda mapumziko. Tarejea.